Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Nafasi sehemu ambayo mimi natamani klabu ya Yanga iongeze maboresho ya striker, wing, kiungo, sehemu hizo tatu. Kiungo mchezeshaji, winga na namba 10 au namba 9. Nafasi hizo tatu.
Stephane Aziz Ki aletewe mbadala wake.
Hapana, sio Stephane Aziz Ki. Yaani mchezaji ambaye anaweza kucheza namba 10 au namba 9. Yaani mchezaji ambaye namba 2 anaweza kuzitumikia. Au vile vile tupate winga. Sisi hatuna winga kushoto. Tupate winga kushoto ambayo dribbling, au tupate kiungo dribbling, kwa sababu sisi tuna viungo master pass. Tupate kiungo ambao ni master wa dribbling. Ndio tunahitaji kiungo namna hiyo.
Kwa mfano ikatokea nafasi ya kuweza kupewa kijiti cha kuweza kuchinja wachezaji ambao unaona viwango vyao haviwaruhusu kukaa kunako kikosi cha Yanga, ungeanza nane na kuweza kumaliza na nani?
Sio kama viwango vyao hawawezi kukaa Yanga. Yaani tunataka kwa sababu kuna mahitaji ya kujaribu watu wengine pia. Sio wao watufai.
Kiwango hakimruhusu, ndio maana anatakiwa aondoke awapishe wengine.
Hakuna mchezaji ambaye yaani mchezaji wa Yanga aliyofika mpaka leo kusema kiwango chake hakiruhusu kuchezea Yanga. Wachezaji wote ndio maana wana thamani mpaka kesho. Ila wachezaji kuna muda mkataba wake unafikia ukingoni, kuna mchezaji mkataba wake unaweza kusitisha, ukamwambia bwana kamsaidie mtu fulani naye, kwa sababu sisi umetusaidia ili ule tusaidie sisi, kampe mtu fulani na akusaidie. Sawa. Kwa mahitaji yale tunaweza, kwa mimi hapa kama Kisinda atarudi Berkane akaendelea kuwasaidia jamaa, kwa sababu kiwango chake tunakiona bado anaweza msaada kuwasaidia. Nani kisha tusaidia sisi, kisha tusaidia, na hata akija atatusaidia vile vile, lakini sisi tunataka tuzidi zaidi ya hapa, maana yeye alikotufikisha hapa ndiko alikowafikisha Berkane.
Akiwasaidia Yanga lakini arudi Berkane. Kwa lugha rahisi inabidi aletwe mchezaji ambaye ni zaidi ya Kisinda.
Zaidi ya Kisinda, zaidi ya Kisinda. Bernard Morrison tunaweza tukampa mkono kwa heri kwa kumtafutia timu na pia akawasaidia ambacho kiwango alichotusaidia sisi tulichomtengeneza, akawafikisha na wapira awafikishe sehemu fulani, kama mfano ewa kama Singida, maana na Singida ndugu zetu wale angalau na wapate performance kidogo, ama wachezaji kidogo kama wakina Morrison.
Morrison aondoke kunako kikosi. Na mechi muhimu ambazo amekuwa akiamua na kuweza kuwapa ushindi, unaona hamna nafasi yoyote ya Morrison kuweza kusalia kunako kikosi.
Na nafasi yake ipo ya kuendelea, na nafasi yake ipo na anafaa kubaki Yanga. Lakini sisi tunataka tukofikia hapa, nimekwambia ndugu mwandishi kwamba sio mafanikio. Sisi tunataka tufike kwenye mafanikio zaidi.
Kwa hiyo ungepewa panga la kuweza kuwanyoa Morrison nje.
Kuna Morrison, Tuisila Kisinda, Mamadou Doumbia, beki la Chani.
Beki la chani. Mbona mnasema bado hajajitafuta, anaendelea kujitafuta?
Sio kuitafuta kwa sababu sisi hatuja kwa sababu ya kumchukua mchezaji kukaa tu, na kocha mchezaji ana mahitaji yake na timu vile vile pia ina mahitaji yake. Kwa hiyo Mamadou ni mchezaji mzuri. Ili kuendelea kuongeza performance yake, anaweza kumtafutia timu kama Singida pia vile akaendelea kuongeza performance.
Hapo hapo kwa Mamadou beki la chani, unaona kiwango ambacho ameweza kukionyesha kunako kikosi cha Yanga, hajaweza kutumika kunako mechi nyingi. Mmeweza kuferi katika usajili huu au hajaweza kuklika katika mfumo wa mwalimu?
Sisi nashukuru Mungu hatujawahi kufeli kwa sababu mechi zake zote anacheza kaonyesha. Na hakuna mchezaji ambaye siku aliyofeli.
Lakini hajapata nafasi kubwa au hajaweza kuonesha ushindani katika namba yake ambayo anacheza.
Kwanza amekuja dirisha la usajili ambalo linakaribia kufungwa, afu mechi zimebaki chache. Mechi zimebaki chache. Hajafaidika kweli. Amekuta timu ina mashindano ya kimataifa, mashindano makubwa. Kwa hiyo hajafaidika na timu. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu. Wala huwezi kumlaumu wala hata kiongozi. Sisi malengo yetu kama tukifeli huku tuende huku, tukifeli huku tuende huku. Ina maana bado mchezaji wetu, na hata tukampeleka sote tunavunja mkataba, tunampeleka kwa mkopo ili akaendelee kupata performance ya mechi na mechi, mechi na mechi. Kwa sababu sisi kwetu kuna bwana mdogo Ibra Bacca, huwezi kumweka nje. Kwa sababu kiwango chake tayari kiko juu. Umeona vizuri? Kuna Dickson Job, kuna Baka Inondo Mwamnyeto, Nondo isiyopindika. Sawa. Vile vile kuna kijana nani huyu, yani Kibanga Litombo ambaye anaweza kumaliza nafasi zote mbele akacheza. Kwa Mamadou bado beki bora, na tunampeleka timu ambayo anaweza kupandisha thamani yake na tukamrudisha vile akaenda kucheza. Kama Ninja tulimpeleka akarudi na mpaka sasa hivi unamuona. Au sio?
Mchezaji mwingine
Labda kwa sisi mimi na kwa hao wachezaji watatu. Wachezaji watatu. Kwa mchezaji wa nne ambao unaweza kusema huyu bwana ni kidogo Kidogo na kidogo atupumzishe bana. Akapate changamoto zingine, Ngushi. Sawa, akapumzike kidogo.
Hajaweza kuonekana kabisa kunako msimu huu.
Ewa, akapumzika kidogo. Aone wachezaji wanne wa haraka haraka ambao mimi ninao.
Kwa hapo utakuwa umeshamaliza.
Ewa, goalkeeper kama nani, Johola.
Asalia au aondoke.
Johola vile vile akaanza kumpa apate timu naye akapata changamoto zingine, angalau akaongeze thamani yake ya kiwango. Sio wachezaji wabaya, wote ma professional. Kwa thamani ya Tanzania hakuna mchezaji mwenye thamani kama Johola. Hao wote. Kwa hiyo tukipeleka sisi wachezaji ambao wanaweza kuanza first 11 kama wachezaji wengine tuliowatoa. Wote first. Hamna mchezaji kutoka Yanga kaenda kukaa benchi. Wote first kaka. Kwa hiyo ni hilo mimi kwa viongozi na zidi kwa si wasajili kwa mahitaji ya kocha, wasajili kwa mahitaji yao, wasajili kwa mahitaji ya kocha. Kocha ndio anajua timu yake ipi, timu yake tatizo liko wapi, mahitaji ya timu yako wapi, wapi aongeze, wapi apunguze. Anajua kocha. Kwa hiyo mimi nawasihi sana viongozi wa Yanga wamsikize kocha nini anachokihitaji.
Lakini engineer huwa afeli.
Engineer afeli kwa sababu anavyosajili mchezaji huwa anapatana na kocha. Wakati engineer anamsajili Aziz Ki, aishawasiliana na nani? Na Nabi. Wakati Aziz Ki aenda kumsajili Mayele, ashasajili na kocha. Wachezaji wote wasajili na Yanga pale. Kocha anawafahamu. Na akamwambia huyu weight, huyu hana weight. Nitamuongeza, nitapunguza. Kama Juma Shabani kaja akamwambia punguza weight. Kapunguza. Sisi umenielewa kaka? Amekuja Mayele. Alikuwa hana weight. Ongeza weight, kaongeza. Ongeza pumzi, kaongeza kaka. Mayele alikuwa anatembea na mpira. Sasa hivi anakimbia. Amekuja Baka. Sawa, amekuja hana weight. Ongeza pumzi. Kaongeza weight, kaongeza pumzi. Faisal mwenyewe, wewe unaona Faisal ukimgusa yule kule. Kaongeza kujiamini na weight. Kapata squad nzuri, mpira kaweka mguuni. Kwa hiyo ina maana mahitaji ya kocha ndio yanaleta mafanikio.
Hapo hapo kwa Aziz Ki watu wanasema kiwango ambacho alikuwa akionyesha katika timu ya ASEC Mimosas hajaweza kukionyesha kunako timu ya Yanga.
Nadhani watu hawajui kufuatilia mpira. Aziz Ki ndo katupeleka makundi. Aziz Ki ndo katupeleka robo finali. Aziz Ki ndo katupeleka nani? Finali. Ndo katupeleka finali. Kwa hiyo ina maana kwamba Aziz Ki yeye ndo muamuzi wa matokeo magumu. Yaani Aziz Ki ndo ufunguo ule.
Mwamuzi wa matokeo magumu, lakini hajaweza kuonesha kiwango kizuri kama ambacho alikuwa akionyesha ASEC.
Labda ndugu mwandishi, kwa kufuatilia kwa mpira ni mechi mbili ambao kiwango chake kidogo kimepwaa kidogo. Yaani performance imepungua, sio kiwango, performance. Unajua kuna kiwango na performance ya mechi. Sawa, game ilimkataa. Mechi mbili game zimemkataa. Ila kwa kiwango bado yuko juu.
Kiwango fresh.
Iko juu. Ila performance ya timu ilimkataa, performance ya mechi ilimkataa mechi mbili. Lakini sio ni yule ambaye watu wanasema oh kiwango chake hapana. Yule ndo ambaye muamuzi wa matokeo. Sisi tulikuwa
Lakini kiwango ambacho alikionyesha kule ASEC mpaka mkaweza kuvunja kibubu na kuweza kumchukua, ameweza kukionyesha hapa kunako kikosi cha Yanga. Wewe umeridhika?
Nimelizika kabisa na sina cha mdai. Kwanza kwenye amekuja dirisha dogo na sasa hivi ana goli 10 kama sosei. 10 9. Ana goli 9. Ana goli 9. Hebu mtu amekuja dirisha dogo afa ana goli 9 sasa hivi. Na amekuja hajacheza mechi zote. Amekaa kwenye mbao sana. Mechi zingine anachezi, mingine anatokea benchi na ana goli 9. Na ameamua mechi muhimu. Unamzungumziaje mtu kama wewe? Unasema kiwango chake kiko chini. Una kipi unachomdai?
Kwa kumalizia, labda unaona ni matarajio gani kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambako wengi huwa wanaboresha timu, lakini wengi huwa wanafanya marekebisho madogo ambayo yameweza kujionyesha katika msimu ambao umeweza kumalizika?
Mimi ninachosema engineer hana baya kaka. Na inaweza kusema engineer hatuna chomdai. Engineer hana baya. Na kama akiendelea hivi, ama hakika atabarikiwa mpaka mbele za haki. Engineer hana baya, na kama akiendelea hivi atabarikiwa mpaka mbele za haki. Kwa kuwa engineer anachokifanya anafanya kwa sababu moyo wake furahi na mashabiki wa Yanga wafurahi. Yaani moyo wake furahi na mashabiki wa Yanga fanyaje? Wafurahi. Ndio maana nakwambia hivi, tumewachezesha ndombolo, sasa hivi tunawachezesha mapiano. Kaka ikamata hiyo. Ndombolo ameshindwa unajua. Mapiano utayaweza? Midundo mapiano si unajua? Kankwa kwa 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 kwa. Si unajua vizuri? Kaka, mapiano sasa hivi umeshaambiwa bosi akwambia mapiano utacheza mapiano. Tunaambia mandombolo wamecheza wameshinda. Mapiano. Nadhani mapiano naelewa.
Kwa katika msimu mpya ambao unaanza mtakuwa wa moto
Tunaenda na mapiano kaka.
zaidi ya hiki ambacho mmeweza kukionyesha hapa.
Kaka, ngoma mapiano huwezi kukaa bila kucheza.
Ni kutetema mwanzo mwisho.
Unaweza ukacheza au ukakaa lakini ukatikisa tu kichwa hapo.
Umeshacheza kaka. Yaani hata ukifanya hivi, ukifumba fumba macho. Kaka, kucheza kuna tofauti nyingi. Mtu akafanya hivi. Ndio anacheza hivyo.
Kwa kumalizia, unamalizia na jambo gani?
Mimi naiombea klabu yangu. Mungu aibariki Yanga, Mungu abariki viongozi, Mungu abariki wachezaji wangu, watakaobaki, watakaondoka wote Mungu awabariki, awajaze afya tele, atoe misukosuko yote ya mbele ambayo itakatokea, maana tuwezi wa Mungu mkubwa. Huwezi kujua mbele mtu anacheza akaumia akafanyaje. Na Mungu awabariki ndani ya miaka 10 au 20 wachezaji wangu wasipate majeraha makubwa ya kuwakalisha nje mwezi au wiki. Upate majeraha madogo madogo. Hilo kwanza naomba kwanza hilo Mungu awabariki. Na viongozi wangu Mungu awabariki, awape umri mrefu zaidi.